Anachukua ubingwa. Kumbuka kwamba ubingwa huo wa kombe la Mapinduzi umekuwa ukichukuliwa na timu ya Azam FC, lakini kwa sasa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya Mtibwa Sugar ndio ambazo zimetinga hatua ya fainali katika mchezo huo. Lakini mambo yanakuwaje? Tumsikilize mwalimu Alex Kashasha akizungumzia fainali ya mchezo huo.
Nina hakika itakuwa ni mechi yenye ushindani sana, licha ya kwamba wapenzi na mashabiki wanaweza kaa naitazama kama game ambayo inaweza kaa ya upande mmoja ama mechi ambayo itakuwa upande mmoja, lakini kwa ushindani ambao niliuona kwenye semifinali zote mbili, Yanga dhidi ya Mtibwa jana, Simba dhidi ya Azam, ni mechi ambayo ni nzuri za nguvu mno. Sasa ninachofikiri ni kwamba walimu wa timu zote mbili, Simba pamoja na Mtibwa, kwa kipindi hiki cha mapumziko ya leo na kesho, watajaribu kukitumia kuweka timu zao kufocus kucheza na mwenzao au mwenzake. Simba akifikiria kucheza na Mtibwa kwa staili gani, na wala sio kwa mazoea tu ambayo labda amekuwa nayo sababu nao kwenye ligi, lakini pia Mtibwa akiwa anafikiria kucheza Simba maalum kwenye kombe la Mapinduzi, ambapo mechi nimeziona kama vile wachezaji wanacheza kwa nguvu zote, wanajituma, hawana tension. Lakini pia nimegundua na uchezeshaji umekuwa ni sehemu ya timu kucheza kwa kujiamini. Malalamiko yamekuwa ni kidogo mno. Sasa ni kama kuna fair play ama fair refereeing ambayo imesababisha timu zicheze kwa kurelax, lakini kujaribu kudili zaidi na mbinu zao na ufundi kwa mujibu wa maelekezo ya walimu wao. Kwa hiyo mechi ya fainali itakuwa ni nzuri tamu, nikiamini kabisa Mtibwa angetamani kurejea rekodi yake ya kupata ubingwa wa miaka iliyopita mwaka 2010 kama sikosei, wakati ambapo yeye anafikiria kucheza na Simba, ambapo watu wengi wanadhani kwamba anaweza akawa yeye ni bora zaidi Simba kuliko Mtibwa. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, Mtibwa anajua fikra za kweli kwamba labda hii ni underdog mbele ya Simba, kitu ambacho asingetaka kukithibitisha. Na licha ya kwamba Mtibwa imekuwa ni timu bora ya muda mrefu, kwa maana iko kwenye ligi kuu toka imepanda haijawahi kuteremka, na ikiwa kwenye nafasi 10 za mwanzo, na kuna wakati mwingine inaishia kwenye nafasi 5 za juu, na wakati mwingine mwaka jana tumeshuhudia ikicheza kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sio timu ndogo kiwango kile, na wana faida ya kuwa na wachezaji ambao wamekaa pamoja kwa muda mrefu sana, licha ya kutokuwa na professionals na licha ya kutokuwa na mwalimu kutoka nje, lakini haijalishi, mpira siku zote ni mbinu na maarifa. Haijalishi hayo maarifa yanatoka Ulaya, yanatoka barani Afrika ama yanatoka hapa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri ni mechi itakuwa ngumu mno. Simba wakijiamini sana wanaweza kashangaza, lakini Mtibwa najua hawatakuwa na ile wazo, kwa sababu wanajua siku zote Simba amekuwa bora kwa Mtibwa, kwa maana ya uwekezaji, kwa maana muunganiko wa wachezaji, kwa maana benchi la ufundi lilivyotengenezwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri kwa ni mechi moja nzuri sana ya ushindani, lakini pia ambayo itakuwa na ufundi wa kutosha kwa namna Mtibwa ambayo tunaona na kwa namna ambavyo Simba tunaona jana, tukiacha mbali huko nyuma wanacheza namna gani, lakini na itakuwa ni mechi moja bora kabisa yenye kuonyesha thamani ya fainali, lakini ambayo inastahili kuwa na timu ambazo zime qualify kutoka huku nyuma kuja kuingia mpaka kwenye fainali ya siku ya tarehe 13 John.
Nakushukuru sana mwalimu kwa tathmini yako, na baadhi ya mashabiki wao wamekuwa na imani kwamba Simba atachukua ubingwa.
Mimi nafikiri hawapashi kusema hilo, na jana bahati nzuri katika kumalizia au kuhitimisha majukumu yetu jana, nilidiriki kusema kwamba Simba toka amepata benchi jipya la ufundi, mwalimu huyu Steven Van Blok Mbelgiji huyu amecheza mechi nyingi, anapata za awali zile 4 goli 4 goli 5 goli 0 ngapi, lakini alipokuja kucheza na wababe wenzake Yanga tuliona kilichotokea. Mpira sio wa Simba ulibadilika kabisa, na ilikuwa manusura huenda angeweza kufungwa baada ya kutoka sare. Tumeshuhudia tena jana amecheza na wababe wengine wa soka la Tanzania kwa maana ya Azam, tumeona kilichotokea, na Azam jana wamecheza chini, yani pungufu ya wachezaji watano wale wa kikosi cha kwanza, Aggrey Morris, Mudathir Yahya, Abubakar Samshua Boy, Frank Donayo Chungi na wengineo. Kwa hiyo bado wameweza kumaintain kiwango kile wakiwa wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana mpaka kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo nafikiri tuondoke kule kuamini kwamba Simba lazima ishinde. Si kweli, lazima waheshimu wapinzani wenzao, lakini hatujui mbinu za wapinzani wao wala hawajui mbinu za Mtibwa. Mtibwa hajui mbinu za Simba. Kwa hiyo wote wanakuja kila mmoja akitumia vigezo vinginevyo vya nje ya kiwanja na ndani ya kiwanja, na wakati mwingine na profile za hizi timu kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja, mbinu anazozitumia ili ajipange maalum au specific kwa ajili ya mechi ya fainali.
Kwa hiyo kuandariti timu ni makosa sana. Hiyo ndio imekuwa shida na utamaduni wa Watanzania. Ikitokea ni kinyume chake, utasikia maneno mengi sana mno. Kifano kifungwa Simba, utasikia maneno mengi sana ya ajabu ajabu. Lakini mimi nasema mpira ni sayansi, mpira ni taaluma. Kwa hiyo inategemea taaluma hiyo walimu wameamua kuibeba kwa namna gani na
Mpira ni sayansi, mpira ni taaluma, kwa hiyo inategemea na walimu wameamua kuibeba kwa namna gani. Huyo ni mwalimu Alex Kashasha akizungumza kuelekea fainali ya Mtibwa Sugar dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa upande wake msemaji wa timu ya Azam FC Jafari Idi Mwana Maganga akaweza kuzungumzia mara baada ya timu yao kuondolewa katika fainali ya michuano hiyo kombe la Mapinduzi. Na kumbuka kwamba timu ya Azam FC ndio mabingwa watetezi na sasa kombe wameshaliachia. Haijulikani nani atachukua kati ya wekundu wa Msimbazi ama Mtibwa Sugar.
Tumekubali matokeo, tumetoka na timu naongea na nyinyi imeshafika Dar es Salaam, lakini baada ya kufika bandarini tumeondoka moja kwa moja kuelekea kwa nahodha wetu Agrey Morris. Kama wengi mlivyosikia kwamba amepata msiba na amefiwa na mkewe jana usiku, lakini tumesema tuje moja kwa moja tuje kumpa pole mwenzetu na tuwe naye. Agrey Morris, kwanza pole kwa msiba.
Asante sana.
Wengi wa Tanzania wanataka kujua kwamba utaratibu wa mazishi ukoje, maanake mtu akifariki kinachofuatia ni mazishi. Pengine utaratibu mzima ukoje na uambie watu msiba uko wapi,
Utaratibu mzima mazishi atakuwa siku ya Jumatatu. Msiba utakuwa nyumbani kwangu Kitunda Kinyantira. Prosesi nyingine zitaendelea baada ya kukaa kikao saa 1.
na pengine labda maziko sasa yatakuwa kwenye makaburi yepi kwa huku huku au kuna sehemu nyingine kutoka baada ya huku?
Mazishi tutazika huku huku kwetu huku maeneo Mwanagati hapo ndio tutakwenda kuzika. Tutaondokea hapa nyumbani kwangu.
Basi kwa niaba tu ya wapenzi wa soka na Watanzania wanakusikia hivi sasa, tunakupa pole na kutaka kwanza Mwenyezi Mungu akujalie kwanza subira na vile vile akupe moyo wa imani, kwa maana kwamba Bwana ametaa, Bwana amechukua.
Asante sana.
Asante sana, pole sana.
Asante.
Naam, huyo ni msemaji wa Azam FC Jafari Idi Mwana Maganga akizungumzia mchezo wao kwamba ameshatolewa, lakini pole kwa mchezaji wa Azam FC Agrey Morris ambaye amefiwa na mke wake ambaye alikuwa akijifungua, lakini wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa na jina lake libarikiwe baada ya kufariki dunia. Kama ulivyomsikia Agrey Morris akizungumza kuhusiana na mazishi ya mke wake itakuwa siku ya Jumatatu Kitunda, na tumtakie pole mchezaji huyo wa Azam FC ambaye pengine alikuwa na mambo mengi kuhusiana na mke wake, lakini ndo hivyo amefariki akiwa anajifungua.